Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, ukiwa nami mpashanaji wako Uncle Tompanji, nikikusihi tusafiri sote na niendelee kukushukuru kwa wewe ambaye umesubscribe, lakini tualike wengine pia waweze kusubscribe ili kuwezesha utume huu wa Upashanaji Media uweze kusonga mbele. Lakini tualike pia kwa kulike, kushare na kukomenti kufuatia taarifa hii ambayo unaisikia. Na kama ambavyo nimekujuza katika kukujulisha, kukutambulisha ama kutambulisha kolamu mpya ya ujumbe kutoka kwa Mungu ama ujumbe wa Mungu. Kolamu hii mpya ambayo tumeona ni vyema kukushirikisha wewe mtazamaji na mfuatiliaji ili tuweze kusafiri sote na neno la Mungu ama ujumbe kutoka kwa Mungu. Message from Allah ni ujumbe kutoka kwa Mungu ambao uweze kutusaidia kuishi vema kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Karibu. Sherehe ya Kristo Mfalme na siku ya 38 ya vijana ulimwenguni, furaha na matumaini. Sherehe ya Yesu Kristo Mfalme wa ulimwengu ndiyo kilele cha mwaka wa kiliturujia wa kanisa. Sherehe hii iliwekwa katika kalenda ya liturujia ya kanisa na Papa Pio wa 11 mwaka 1925, miaka michache baada ya kumalizika vita kuu ya kwanza ya dunia. Ilikazia matumaini kwa Yesu, mfalme wa haki, amani, upendo na mshikamano wa kweli. Yesu ni mfalme wa amani, anawapa wafuasi wake na kuwaimarisha kwa kusema amani kwenu. Mwaliko kwa kuwa ni vyombo vya amani. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, nikukaribishe uweze kupata ujumbe kutoka kwa Mungu, ambapo kanisa linatualika waamini tuwe ni vyombo na mashuhuda wa haki, huruma na mapendo. Katika Injili ya leo kutoka Mathayo sura ya 25 mstari wa 31 hadi wa 46 inadhihirisha faida iliyosheheni katika kusaidiana. Ufalme wa Kristo upo katika wanyonge, watu wa kawaida, masikini wanaohitaji msaada wetu. Siku ya Bwana ikifika, vigezo vitakuwa: nilikuwa mgonjwa, mgeni, uchi, njaa, kiu, mfungwa, kadiri msiowatendea wadogo hamkunitendea mimi. Tunapofunga mwaka wa kanisa, tujiulize, tumeyafanya haya kwa kiasi gani? Na kama bado, basi mwaka mpya uanze kwa matendo ya huruma na ya upendo. Hapo tutaviweka vyote chini ya miguu ya Kristo, na katika yeye sote tutahuishwa na kukaa katika amani. Tunafanya mengi yanayotufunga, kututesa wenyewe na kutuondolea amani. Mfano ni imani ya ushirikina. Kwa Wakristo ni mchanganyo mgumu kabisa kumeza. Pili ni vifua vilivyojaa visasi, lawama, kutoaminiana, hofu, wivu, masengenyo na kadhalika. Haya yanaleta ugumu wa kusamehe na hivi kutokosesha amani. Hii mizigo ni mizito. Tukae chini ya mbawa za Kristo, naye atatupa amani ya kweli. Ulimwengu wetu leo hii umejeruhiwa. Licha ya maendeleo kisayansi na kiteknolojia, lakini bado hatuna amani. Maana thamani ya maisha imepotea na watu wanakata tamaa. Tunajali maendeleo na sifa za kuonekana wenye nguvu zaidi kuliko wengine kwa hasara ya haki na utu.
Wapo wanaohamia mijini wakidhani ni kuzuri na kuna ajira. Matokeo yake wengi, hasa vijana, akina mama na watoto, hasa kwa mataifa maskini, hukosa kazi sababu hawana elimu, ujuzi na hawana connection wajuani. Wanaishia kuwa wezi, ombaomba, watoto wa mitaani, tukilala kwenye sehemu za maegesho ya magari na kwenye mashimo na sehemu nyingine hatarishi, wakijifunika maboksi na kuwafaidisha mbu. Wasichana wanashawishika kujiuza ili kuishi na matokeo ya mwisho ni kurudi kijijini wajawazito au wagonjwa na kuleta misiba na huzuni nyumbani badala ya furaha na amani. Hapa familia inakosa umoja, matumaini yanapotea, imani kwa Mungu inafifia na amani inatoweka. Wengine hudhani amani ipo katika madaraka, mali, umaarufu, ngono, ulevi na kadhalika. Hili ni suluhisho bandia. Amani ya kweli ipo katika Kristo Mfalme. Tunakutana naye katika neno lake, katika sala, katika maskini na katika sakramenti, hasa kitubio ambacho kwa wengi kimepoteza mvuto. Wanaoungama ni wachache na pengine hawaungami vizuri. Ekaristi Takatifu na ndoa vile wengi hawapendi kufunga, wakitaka uhuru kuishi wanavyotaka. Tunapomfurahia Kristo Mfalme wa Amani, tuwaombee watawala wetu wadumishe amani duniani kote. Sote tunashuhudia kupitia vyombo vya habari duniani kote, tawala na tawala zikigombana, maelfu ya watu kupoteza uhai na makazi, hakuna amani. Si rahisi kuwa na amani ya kweli, labda kwa unafiki tu, ikiwa hatuna haki, usawa, kujali, uaminifu na kuheshimiana kwa wote. Kristo anatutuma kuipeleka amani yake kwa watu wote. Tumuombe Kristo atujalie amani yake katika maisha yetu ya kila siku. Tuziombee nchi zetu zidumishe haki, amani na maridhiano. Familia zetu zistawishe amani ya Kristo Mfalme, na kila mmoja wetu awe balozi mwema wa amani. Mama Maria, Malkia wa Amani, atuombee kusudi Mungu mkuu atusikie na atusaidie. Amina. Kristo mshinda, Kristo mtawala, Kristo mfalme tena wa amani. Amina. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media, ninakushukuru kwa kushiriki sote katika kolamu hii ya ujumbe kutoka kwa Mungu au Message from Allah. Ni ujumbe kutoka kwa Mungu unaokujia kila siku ya Jumatatu na Ijumaa hapa hapa U Media ama Upashanaji Media, ukiwa nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na ujumbe huu tushirikishane sote ili tuweze kuishi kadiri ya sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, na hatimaye tuweze kufikia ufalme wa Mungu. Asante na kwaheri.